Mwambia ende shamba anakataa, anasema atenda shamba akimea mkia.
Huyo mrembo tulikuwa tunapendana. Tulikuwa tunapendana. Na yeye mwenyewe akaamua kubeba vitu akaenda kwao. Alibeba kila kitu, sufuria. Akaenda. Sasa mimi kutoka kazi kufika kwa nyumba naona tu kiwanja peke yake.
Alafu
Wewe unadanganya.
Nikaulizia majirani, wakaniambia ati gari ilikuja hapa ikabeba vitu. Sasa nikanyamaza wiki moja, yakaanza kunipigia simu. Mimi nikamwambia sitaki ujinga yako. Sasa hiyo ndio maana amepeleka radiojambo.
Okay, ilikuwa ni last year eh? Kwa hivyo kutoka last year vile alibeba vitu zake akaenda, haujai mtafuta?
Sijai shughulika juu nimejaribu sana, amefunga simu.
Nikupata kama wewe ni malkia na mimi nakupenda tu mpaka sasa hivi.
Mimi sikupendi hata.
Kwa nini unipendi? Na mimi nakupenda.
Ai, kama mambo yako tu ya wanawake, mimi sitaki. Mimi nataka mtu mwenye ako na mwelekeo, unadili na mtu mmoja. Sasa wewe shida yako.
Ndio maana yake nakwambia mimi mambo yote nimefikiria makosa naijua. Na tumekaa na wewe miaka 4, tuko na watoto, tuko watoto wanne.
Tulinichapa. Tulinichapa. Tulinichapa.
Nakwambia nilikuchapa lakini nimetaka kuomba msamaha.
Eh.
Ndio maana yake nilichukua nguo nikatoroka, sikutaka mambo mingi. Unaona?
Mimi sitaki hata sikupendi.
Bado nipendi. Sasa unataka kwa umepata mwingine. Umepata mwingine unampenda kama sio mimi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, Chris. Mke wako amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata simu.
Simu yake namsumbuanga ni kama ni moto ama si nini.
Na tayari yashasema pia kupendi. Sasa sijui itakuwaje na kutaki.
Mtoto
Maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali, mwambie mzee.
Mimi tunataka kuambia yeye, mimi namtambua tu kama mume wangu, baba ya watoto wangu. So yeye tu akae tu akijua kuna watoto na mke mwingine. Huyo mke wake mimi sina shida na yeye. Ni hiyo tu. Na alipia watoto karo. Juu mtoto mdogo ako nyumbani.
Lakini ajue wewe bado ni mke wake by force.
Mimi najua tu mimi sasa mimi ni mke mkubwa.
Wewe ndio first.
Yeye tu akae akijua ako na wake wawili na watoto wa sita. Kama ako anajua hiyo.
Ajue hivyo.
Ajue hivyo ako na wake wawili na watoto sita.
Na wewe ndio mkubwa na hao watoto sita.
Mimi ndio mkubwa. Sasa mwenye wako nyumba ni bibi mdogo.
Okay. Haya Bungei. Amesema upende usipende, upende usipende ujue uko na bibi wawili na yeye ndio mkubwa.
Hii Gidi. Hiyo ni ndoto.
Wacha tu aote na hiyo ndoto yake tu itaisha tu siku moja, hata atakuja tu kujua.
Hiyo ni ndoto, labda ni ndoto.
Mike.
Yes sir.
Hebu ambia mke wako maneno matamu tukimaliza patanisho tafadhali.
Pamela.
Yes.
Abuju buju. Babe, I love you so much.
Thank you.
I love you so much, my dear.
Wow, lovely.
Thank you.
Nilikuwa nakuomba.
Ni nani kwani?
Ni Nyakundi.
Nyakundi mgani?
Kwani haunijui kai? Una
Kai. Yaani Nyakundi unaniweka kwa radiojambo?
Sasa nilikuwa niona wacha nikuweka ndio nikuombe msamaha nikukosea na mimi nilikukosea na wewe ukanikosea. Nilikuwa nataka nini tuombe nikuombe msamaha.
Wewe, hebu nikuulize.
Imefika mpaka unaniweka radiojambo.
Sio vibaya, niona wacha nikuweka alafu ndio turudiane tuongee tu nini tu mama mambo ya nini.
Mimi siwezi ongea na wewe kabisa kabisa kabisa. Unajua yenye ulinitusi mpaka ma message yenye uliniandikia.
Si hata wewe unitusi lakini nakuomba unisamee.
Eh, nilikutusi lakini nani alikuja kuchokoza mwingine?
Sasa wacha nikuulize. Sasa si wewe ndio ulianza kuambia nini bibi yangu mambo mengine za mambo mbaya?
Hapana, nina
Hiyo ni sawa. Nichezee wimbo ya Zuchu, Sukari.
Sukari. Sasa nilikuwa nakupatia nafasi uambie mke wako nampenda kama sukari, sasa hivi unataka ngoma ya sukari. Wewe Kiplagat pia unaniangusha ndugu yangu bana. Umeniangusha kidogo eh?
Zuchu amalizie.
Eh.